Wenzangu, kumbuka ni Unyasamia Show. Unyasamia Show, kumbuka kwa nyumba leo tuko na vijana wadogo sana, vijana ambao wanajituma, vijana ambao wanaimba,
Kwa bongo.
vijana bongo fanya mziki mzuri sana. Leo tuko nao hapa kwa Unyasamia Show. Wacha tuwajue siku ya leo. Mabrother, mambo vipi?
Yeah. Poa sana si.
Shukran, shukran.
Yeah.
Naona leo mmekuja kwa Unyasamia Show.
Yeah.
Usema kweli nimekuwa nikiwafuatilia mnafanya mziki. Kuna ngoma ambayo umepost saa hii, ngoma ambayo ina trend, nimeona TikTok, wasichana warembo wanatumia hiyo wimbo yenu. Manzee, shukran kwa kazi ambayo mnafanya. Mabrother, siku ya leo nilikuwa nataka kuwauliza kwa hiyo wimbo yenu ambao mmefanya, ndio mmefanya hiyo ngoma inafanya vizuri, iko sawa sana. Nataka kuwauliza swali moja.
Yeah.
Na before niulize hata swali moja kwanza, nataka mjitambulishe kwa wale mafans na kwa wale watu ambao wanafuatilia. Mnaitwa nani?
Okay, jina la logo lenyewe linajiita Wana Golden Music Production GMP into brackets hapo hivyo inakuanga Home of Talent. Na mimi mwenyewe mwenye naongea, mimi ni CEO wa hii group. Na najiita Alimanzo Mmoja, Alimanzo Mmoja YouTube, Alimanzo Mmoja Facebook, Alimanzo Mmoja TikTok, social media zote. Ukifika pale YouTube make sure na subscribe. Maybe wenzangu pia watajitambulisha wenyewe.
Okay, Alimanzo, wewe before wenzako wajitambulishe, nimesikia hapa mnajiita wana Golden.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wana Golden, mnapatikana wapi?
Wana Golden wanapatikana Bumala, Busia County, unaona? Sisi ni wa Busia County na lengo letu kubwa ni la kuinua mziki wetu wa Bumala na hata Kenya nzima, unaona? Sa that's why tuka come up na hii logo inajiita Golden Music Production. Sisi wote tuweke idea pamoja ndio tujikuze pamoja.
Bwana Alimanzo, nataka kuuliza, kuna kitu ambao najaribu bado sijaelewa hiyo about hiyo logo yenu.
Yeah. Yeah.
Kitu ambao nilikuwa nataka kuwauliza, ajenda yenu kuu kwa hiyo logo yenu ni gani?
Yeah. Ajenda yetu kubwa sana kwa hii ya logo yetu ni ilikuwa kila mtu akuje na idea zake za mziki. Unajua kila mwanamuziki ana ujuzi wake wa kuandika mziki na kuimba. Sasa mimi nikuja na idea zangu, ndugu yangu hapa akuje na idea zake, huyu mwingine pia akuje na idea zake, then tuweke pamoja. Sasa yenye tunaingia studio pale kwa Mustard Production, tunatoa kitu kingine kali sana yenye mafans wakisikia wanasema ndipo, hapo ndipo.
Okay, ni sawa sawa.
Yeah.
Huyo kumbuka huyo amekuwa huyo ni Alimanzo, huyo ndio kiongozi wa Golden Music. Kumbuka ni vijana ambao wanafanya mziki, wana record na wana Golden.
Yeah.
Nilikuwa nataka nijue mwenzako.
Kwa majina naitwa Lashipe hapa. Mimi ni mmoja wa na Golden Music Production. Yeah, na mimi ni senior CEO wa hii group manze. Tuna push tu ngoma zetu hapo mdogo mdogo.
Bwana Lashipi,
Yes.
kwa hii group ha?
Yeah.
Nimeona ni group ambayo inakuja, ni group ambao watu wameanza kuipenda. Uliona hadi kitu gani ambacho kilikupendeza kwa hii group ndio ukajiunga na wana Golden Music?
Kwanza kitu ya kwanza hii group nilijiunga na hii group kwa sababu group inajituma sana. Ni watu ni hard working sana yani. So niliona vile wako serious sana na wanafanya kitu yenye ambayo inaeleweka. Then wanainua vijana pia.
Wanainua vijana.
Yeah.
So kwa wale ambao wanakusikiza, Bwana Lashipi, wewe ni mwana Golden. Kitu gani ambao unaweza ambia wale wasanii ambao wanataka kujiunga na nyinyi? Kitu gani ambao unaweza waambia?
Mimi naweza ambia wasanii wanataka kujiunga na sisi wakuwe serious manzee, wakaribie, tunaweza wakaribisha, lakini tutaka wasanii ambao wanajituma venye si wenyewe tunajituma. Sisi tunajituma, hatulali mchana usiku, tunafanya shughuli, tunaandika ngoma nini, tuna focus sana na muziki. Yeah.
Hebu patia mwenzako. Brother, mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rice D Kenya.
Rasdi Kenya.
Yeah.
Rice ama rice ya mchele.
Rice ya ile ya asubuhi. D.
Oh, ambapo mliamka asubuhi hata kufungua hii group.
Tuliamka asubuhi.
Okay.
Yeah.
Okay, Rice, kwa ile wimbo ambao umefanya, nimeona kwa hizo wimbo hiyo ngoma yenyewe ambayo umefanya collab, nimeona kweli bro umejituma na rap vizuri, unafanya kazi nzuri.
Brother, ngoma ngapi ambao umeshafanya za group?
Kwa sasa tumefanya ngoma mbili. Moja bado hatujaipost, ila moja tumeipost na tunaipangia video. So mkuwe ready, mafans wote ambao wanatutazama, wakuwe ready kwa video inakuja. Ila siwezi nikawaambia siku gani, maana bado tunaipangia.
Bus, kumbuka hao ni wana Golden Music. Kumbuka Golden Music wanapatikana, wamesema wanapatikana hapa Bumala. Bumala ni home of talent. Nimeona pale hapa Bumala, nimeona kweli, nimekutana na wasanii wengi, nimekutana pale na Petra, Papa Petra, pale nadhani ukisearch Unya Sama Show pia utamuona pale. Ni kijana ambaye anajituma. Naona hapa wana Golden. Bwana, wana Golden.
Yeah.
Nilikuwa nataka mpigie mafans acapella tu hapa ya ngoma yenu moja.
Hiyo inaenda hivi. Mapenzi ni hisia na kwako nishatua, hata niko nawe na bado nakuwaza, kwako nisha fall in love. Na usije ukanitenga mwenzio, niko nawe mpenzi, niamini nitakuweka moyoni, kwako nimekuwa mahani, takupenda forever darling.
Buzz, buzz. Kumbuka hao ni wana Golden, wana Golden vijana nakwambia, ni vijana ambao wanaimba, ni vijana ambao wako na nyota.
Wapigia hata kakora safi kwa manze.
Vijana wenye wako na nyota. Kumbuka wana Golden, mkitaka kupatikana wanawapataje? Kwa social media, mnajiitaje?
Ukifika YouTube, pap, ukisearch Alimanzo Mmoja utatupata pale. Ukisearch Lashi P utatupata pale. Ukisearch Rice D bado utatupata.
Ngoja, ngoja, ngoja bro.
Yeah.
Nataka, kuna kitu unanichanganya. Bado hamuna account moja ya group?
Oh, account ya group ndo tuna plan kufungua, lakini bado hatuna.
Bado hamuna. So ndio mna plan kufungua.
Yeah.
So nashukuru kwa kazi ambayo mnafanya. Kumbuka ni Unya Sama Show, ni Unya Sama Show, ni tunapatikana hapa Bumala. Ukienda pale police station Busire, opposite Miracle Church, pale kando utapata kuna geti mbili, ya pili hiyo kuna hapo studio, tuko na Mustard Production. Kumbuka Mustard Production ni studio ambayo imetoa kijana wenu ambao anaitwa Dogo Charlie, huyo kijana wa parody. Kumbuka tuko hapa na sisi tunafanya kazi ambao inasikika. Ukiwa na kazi yako ambao unataka kufanya advertisement, kumbuka utapata namba iko hapa, utakutana na Unya Sama Show na atakufanyia kazi yao. Mandugu zangu, welcome, welcome, welcome. Asante sana na tukutane kwa next session.
Yeah.
Boom!